Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
No, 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 no.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Aya ya katiba,
Haya ya katiba,
aya ya katiba,
haya ya katiba, haya, haya, katiba, haya, haya, katiba.
katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana. Tunataka tume huru, tunataka tume huru,
Tume huru, tume huru, tume huru, tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru, tume huru, tume huru.
tunataka tume huru, Tume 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 anigonga gonga,
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Tume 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 anigonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Nikienda Arusha,
Wanataka tume huru,
nikienda Unguja,
wanataka tume huru,
nikienda na Mwanza,
wanataka tume huru,
nikienda Kigoma,
wanataka tume huru,
nikienda Ubungo,
wanataka tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, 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 tume huru.
Tume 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 anigonga gonga,
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Tume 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 anigonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Nikienda Tarime,
Wanataka tume huru,
nikienda Dodoma,
wanataka tume huru,
oh, nikienda Kusini,
wanataka tume huru.
Moyo, moyo, moyo waniuma sana.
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 Nikimkumbuka Mwamba,
Moyo waniuma sana.
nikimkumbuka Beni,
Moyo waniuma sana.
nikimkumbuka Mbowe,
Moyo waniuma sana.
jembe letu Mawazo,
Moyo waniuma sana.
jembe letu Azori,
Moyo waniuma sana.
Mateso haya yana mwisho.
Yana mwisho, yana mwisho.
Chadema, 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 chama Chadema. Chama Chadema ndiyo chama Tanzania. Kama hauko kwa chama Chadema, ujue uko gizani. Uko gizani. Lazima ukue kwa chama Chadema ndiyo tukomboe hiyo nchi ya Tanzania, kwa sababu chama Chadema ndio imebeba wale wakombozi wa nchi. Kwa nini nasema hivyo? Wale ambao wako CCM wako kwa giza, macho yao yamefungwa kabisa, hawawezi ona nini inaendelea kwa nchi. Chama Chadema ndio sahihi inafungua macho ya Watanzania, kwa sababu macho ya Watanzania na masikio zimefungwa na hii chama cha CCM. Na chama cha CCM ikiendelea hivyo, Watanzania watakufa. Chama cha CCM ikiendelea hivyo, nchi ya Tanzania itabaki vile ilipata uhuru. So naambia watu wa chama Chadema, tuko wengi. Mi niko Kenya, lakini niko kwa chama Chadema. So wale ambao wafuasi wote wa chama Chadema, wale ambao tuko nyuma ya Honorable Tundu Lissu, tutoke nje tumwambie Hassan Suluhu, enough is enough. Muda umefika ya kubadilisha nchi. Muda umefika ya wananchi kusikizwa. Muda umefika ya kuondoa unyanyasaji. Muda umefika ya kuondoa kuteka watu nyara. Muda umefika ya kufanyia wananchi maendeleo. Muda umefika kuondoa mambo ya kubembeleza serikali. Hakuna mambo ya kubembeleza serikali. Ni serikali ndio ibembeleze wananchi. Hatutaki wananchi wabembeleze serikali ndio wafanyiwe maendeleo. Muda umefika ya kuondoa Hassan Suluhu aende nyumbani, kwa sababu tangu aachiwe uongozi na marehemu John Pombe Magufuli hakuna kitu amefanya. So tunataka kuondoa Hassan Suluhu Samia aende nyumbani, mama aende nyumbani, aachie wengine wale ambao wanaweza ongoza Tanzania waongoze Tanzania. Tanzania haezi rudi, Tanzania haezi kuwa vile vile Tanzania ilipata uhuru, hakuna mabadiliko hata yote. So watu wa Tanzania, mimi nawaambia ni sahihi, kama sio sahihi ni sasa hivi. Huyu mama aende nyumbani, tuweke Tundu Lissu akuwe president, alafu chama Chadema ndio iongoze nchi ya Tanzania. Tumeona uongozi ya Mama Samia Suluhu haifurahishi watu wa Tanzania, haifurahishi watu wa Tanzania. So tunataka Tundu Lissu ndiye aongoze hiyo nchi ya Tanzania. Na watu wa Tanzania lazima tuamuke, tuamuke kabisa, tuseme enough is enough. Hakuna vile makanisa zinafungwa. Kwa nini makanisa zinafungwa? Kwa sababu huyu Hassan Suluhu Samia, huyu mama, yeye ni Muislamu. Sasa ameanza kunyanyasa Wakristo wale ambao wako Tanzania, na kitu kama hiyo sisi hatuwezi kubali. Sasa ni sisi watu wa Tanzania lazima tuseme enough is enough, huyu mama aende nyumbani. Hakuna vile pastor anaweza tekwa nyara kwa sababu amesema serikali irekebishe yale tabia serikali inafanya vibaya. So pastor sio mtu wa kutekwa nyara. Amefanya makosa gani? Hatuambie makosa ya pastor. Hatuambie makosa ya pastor. So Hassan Suluhu huwezi tumia mapolisi ovyo ovyo.
So this time round sisi tuko kwa chama Chadema, na hiyo chama Chadema ndio itakomboa nchi. Chama Chadema ndio itabadilisha maisha ya watu wa Tanzania, sio CCM, ni chama Chadema. Asanteni sana watu wa Tanzania, asanteni sana. Ingia pale YouTube, subscribe, like, comment, then share. Thank you.